Usiku wa Disemba tarehe 13 mwaka wa 2025, mji wa Naivasha ulijikuta ukishuhudia tukio ambalo lingeacha alama isiyofutika katika kumbukumbu za wengi. Kifo cha mwanasiasa na mfanyabiashara mkongwe Cyrus Jirongo kilichodaiwa kutokana na ajali ya barabarani.
Ndio askari walipokuja ndio nikasikia ni Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Pole.
Lakini kadri siku zilivyopita, ilidhihirika kuwa hili halikuwa tukio la kawaida tu la ajali.
He was traveling from Karen. He was supposed to travel from Karen to his home in Gigiri. But now he was found dead on Naivasha Nairobi Road, traveling from Naivasha towards Nairobi. So we don't know. The only people who can find out is police. If they can check on the cameras, they should be able to tell.
Mazingira ya tukio, mwenendo wa uchunguzi pamoja na historia ya kisiasa ya marehemu, vyote kwa pamoja vimeibua maswali mazito. Maswali ambayo hayajasalia tu kwa familia na vyombo vya sheria, bali pia kwa wananchi waliokuwa wakijiuliza.
They should be able to tell how this car traveled all the way to that side and back.
Naivasha is not in between here and Karen. How did he find himself in Naivasha, driving back to Nairobi? In Naivasha, driving back to Nairobi. That's a mystery that must be unraveled.
Je, kweli huu ulikuwa mkasa wa ajali pekee au kuna mengine yasemayo kimya kimya?
I wrote it a long time ago, but I can't even release it.
Why?
Because I'll end up in, some people might just murder me. They're still alive.
But the book is already there.
Because it is there written, but we cannot give it out at the moment.
You know, you cannot kill a voice.
But it will come out at the right time. Kenyans need to understand. The people,
Are you still afraid of that there are still elements within the power circles right now that have grudges from 92? That because those stories that you're telling.
there are quite a bit that still pull strings in this country.
Yeah. Okay.
And let me tell you, Sifuna, most Kenyans don't know what their government is. They have no idea.
Na si wewe pekee unayetafuta majibu haya, labda familia, wanasiasa, wanaharakati na waandishi wa habari wameonyesha hamu kubwa ya kujua kilichosababisha kifo cha ghafla cha mwanasiasa huyu mwenye ushawishi mkubwa katika siasa na biashara.
It is not adding up. If you look at the car and you look at the victim, to me, it is not adding up. So that is why we've been insisting that there must be a thorough forensic investigation into this matter.
Ni nini hasa kilijiri katika saa zake za mwisho? Ni maswali gani bado hayajajibiwa? Na je, ukweli kamili bado uko njiani kufichuliwa? Hii ni Kurunzi ya Jamii. Jina langu Sheban Yusuf. Endelea kufuatilia kazi zetu, jisikie kuwa sehemu ya jamii hii kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwenye kazi zetu. Ilani lakini, video hii inaweza kuwa na picha au maelezo yanayoweza kuchochea hisia, kutatiza au kuwa kielelezo cha ukali wa tukio. Tafadhali tazama kwa makini, hasa ikiwa unajali usalama wa kisaikolojia. Pia makala hii imeandaliwa kwa kusoma, kuchambua na kuwasilisha taarifa zilipo hadharani kuhusu kifo cha aliyekuwa mbunge wa Lugari, Cyrus Jirongo.
Of explaining assassinations.
Right. Yes.
And I took time, went talked to a friend of mine. I will not mention his name. He's a senior CID officer, just to complain about what is going on, and that my feeling that I might be actually a target for assassination. And we discussed it in detail. And if you listen to his explanations, and he was quite sincere, he told me, prisoners have been sending out a lot of messages. So the issues of messages, Cyrus, I'm tired, I've heard so many of them, but they are normally sent out by prisoners. I would expect a prisoner to send out a message of M-Pesa me some money.
Correct.
Or a con to get some money, you know.
Correct. Yes.
I wouldn't expect
To be warning you.
to be issuing a warning And threats that somebody should keep quiet.
threats,
Ni maswali haya yaliyotulazimu kuzama ndani zaidi, kufuatilia hatua za mwisho za maisha ya Cyrus Jirongo na kuchunguza ikiwa kifo chake kinaweza kuwa na muktadha mpana zaidi, ikiwemo wa kisiasa kama ambavyo wengine wamekuwa wakidai.
Asking the investigation officers to do everything possible and tell us what really happened.
We as the family, the community, and the country at large, we want answers.
Kwa mujibu wa video za CCTV zilizotolewa awali, saa chache kabla ya kifo chake, Bwana Jirongo alionekana akimpeleka rafiki yake katika hoteli moja mjini Naivasha. Mashahidi wanasema kuwa baadaye gari lake aina ya Mercedes Benz lilisimama kwa muda mfupi kando ya barabara kuu ya Nairobi Nakuru, ambapo mwanamke alishuka kabla ya Jirongo kuendelea na safari yake kuelekea Nairobi. Dakika chache baadaye, safari hiyo ilikatizwa ghafla. Ajali ya uso kwa uso kati ya gari lake na basi la abiria la Climax Company Limited ilitokea, na ndani ya muda mfupi Cyrus Jirongo akafariki papo hapo. Uchunguzi uliofuata umejikita kufuatilia kwa kina kila hatua, kuanzia mkutano wa usiku aliohudhuria katika Karen Oasis Bar and Restaurant, muda na mwelekeo wa safari yake, hadi kusimama kwake katika kituo cha mafuta cha Eagle muda mfupi kabla ya ajali yake. Ili kupata taswira kamili ya tukio hili, ni muhimu kwanza kujiuliza maswali ya msingi, maswali ambayo ndiyo yamekuwa nguvu kuu ya maandalizi ya makala yetu. Kwa nini Cyrus Jirongo alikuwa akiendesha gari kuelekea Naivasha usiku huo badala ya kuelekea kwake Gigiri? Je, maafisa wa usalama waliwahoji kikamilifu watu wa mwisho waliokuwa naye kabla ya kuondoka Karen? Kwa nini kampuni ya Climax imekuwa ya kusitasita kuweka wazi taarifa kamili kuhusu abiria waliokuwa ndani ya basi lililohusika na ajali hilo ili watoe ushahidi wao? Abiria wengine waliokuwa kwenye basi hilo wako wapi na kwa nini kauli zao hazijawekwa hadharani ili kuthibitisha au kupinga simulizi ya dereva wa Climax? Na zaidi ya yote, kwa nini vyombo vya usalama bado havijaweka wazi taarifa zao rasmi kwa umma? Maswali haya hayajatungwa kwa hisia, ni maswali ya uchunguzi, na kuyajibu tunapaswa kurudi nyuma kidogo katika historia ya Cyrus Jirongo. Kabla ya kifo chake cha ghafla, Cyrus Jirongo alikuwa miongoni mwa wanasiasa wenye ushawishi mkubwa nchini Kenya. Alijipatia umaarufu mkubwa mapema miaka ya 90 kupitia uongozi wake wa kikundi cha vijana kilichojulikana kama Youth for KANU 92, ambacho kiliongoza harakati za kisiasa za kumuunga mkono rais wa wakati huo Daniel Arap Moi katika uchaguzi wa mwaka wa 1992. Kupitia YK92, Jirongo alijijengea mtandao mpana wa kisiasa na kijamii uliomfanya kuwa jina linalotambulika sana katika siasa za kitaifa. Umaarufu huo ulimfungulia milango ya uongozi wa kisiasa na baadaye akachaguliwa kuwa mbunge wa Lugari kwa mihula miwili. Kuanzia mwaka wa 1997 hadi mwaka wa 2002 kwa tiketi ya KANU na tena mwaka wa 2007 hadi mwaka wa 2013 chini ya chama cha Kenya Africa Democratic Development Union. Katika safari yake ya kisiasa, Jirongo aliwahi pia kuhusishwa na vyama mbalimbali vikiwemo United Democratic Movement na Federal Party of Kenya, ishara ya mabadiliko ya kimkakati katika misimamo yake ya kisiasa. Mnamo Desemba mwaka wa 2002, katika siku za mwisho za utawala wa Rais Moi, aliteuliwa kwa muda mfupi kushika Wizara ya Maendeleo ya Vijana, hatua Iliyotafsiriwa na wengi kama dalili ya matarajio yake ya juu zaidi kisiasa, ikiwemo azma ya kuwania urais.
We are equally given choices that wewe, hii mambo ni ya farasi mbili. There are two horses. Na wengine wote ni punda. These are the choices we are being given. But the truth of the matter is different. You either have unga or don't have unga.
I am challenging the G7 if it is alive, because I think there is nothing like it. And if they are, then let them tell us what agenda that they have for this country. If the agenda is not to block one or two people from getting to State House.
Is a man who says what he means and means what he says.
Lakini historia ya Jirongo haikuishia kwenye siasa pekee. Safari yake ya kisiasa ilienda sambamba na shughuli za kifedha zilizozua mijadala mikubwa zaidi. Wakati wa enzi za YK92 alianzisha biashara zake binafsi kupitia kampuni za Cypher Projects International na Cypher Enterprises, akihusishwa na miamala ya kifedha iliyohusisha taasisi kama Postbank Credit Limited ambayo ilitumika kusambaza fedha kutoka NSSF kuelekea miradi ya nyumba. Mchakato huu ulioguza siasa, biashara na fedha za umma ulijumuisha mikopo mikubwa, overdrafts na masharti tata ya kifedha ambayo baadaye yalisababisha changamoto nzito za kisheria. Kwa mfano, akaunti ya Sololo Outlets Limited, mojawapo ya kampuni zake, ilifikia deni la takriban shilingi bilioni 1.686, hali iliyochangia Postbank kuwekwa chini ya udhibiti wa kisheria. Awamu hii ndipo Jirongo akasemekana kuwa na mashine ya kutengeneza noti ya 500 ndani ya nyumba yake. Wakati huu pia akitumia pesa hizi kuwahonga watu kuitetea serikali ya Moi, ila baadaye akageukwa na karibu kila mtu, hatua iliyofanya baadaye atangazwe kuwa bankrupt na Benki Kuu ya Kenya.
Former presidential aspirant Shakalaga Cyrus Jirongo is officially bankrupt. Jirongo was this afternoon declared unable to fulfill his financial obligation by the court after a protracted battle. Justice Olga Sewe of the Commercial Division of the Milimani Court found that he's unable to pay debts amounting to 700 million shillings.
Well, businessman Sammy Kogo, through his 8 companies, petitioned the court seeking the bankruptcy order be issued against Jirongo and was granted on the 29th of last month. Jirongo had secured a bank loan from the National Bank of Kenya using properties belonging to Kogo, but he failed to repay the loan.
The bank moved in and sold the properties held as security in 2009. Further, Jirongo entered an agreement in 2013 to pay 700 million shillings. That's the value of the properties that were to be sold by the bank through public auction if he defaulted.
Well, he failed to honor the agreement within the stipulated period, causing the appropriator of the properties rather to institute court proceedings against him. Jirongo failed to appear in court or even file a defense.
Ni katika muktadha huu wa siasa, ushawishi na historia ya migongano ya maslahi ndipo maswali kuhusu kifo chake yanapata uzito zaidi na kufanya uchunguzi huu kuwa zaidi ya simulizi la ajali ya barabarani.
Worried. Bottom line, are you worried?
Jeff, you cannot be quite comfortable in situations like this. And we have had Muchai being assassinated. We've had Juma the other day being assassinated. And we've seen historically assassinations taking place, even at the time of Ouko, where there was an issue with the molasses plant, a white-collar economic crime, him fighting over it, raising it, he's murdered. An introduction of some Swiss lady, Brenner, is brought in, and Dominica Iragi. And in the process, Oyugi is arrested, who happened to have been a friend of mine, and that he's in the cells, he wakes up, he's bleeding on his hand, and the people are walking out, meaning he had just been injected. He dies, and it becomes an explanation for his murder.
Just as the criminals at the Nyayo Stadium were used to explain the assassination of Juma, Ford is being used to try and lower our guard by saying, the criminal who did this on those roads. So really, we have to be worried with the creeping back of political assassinations, purposely to either kill information on white-collar economic crimes or silence opponents.
Kwa waliofanya kazi naye kwa karibu, Cyrus Jirongo alijitambulisha kama mtu wa ukarimu na ushawishi ambaye mara nyingi alikuwa mstari wa mbele kutoa misaada, iwe kwa wanasiasa wenzake au kwa jamii kwa ujumla.
I want to appeal to all players, be it government and non-government actors, kwamba matanga ya Cyrus Jirongo iwe na heshima yenye itastahili ile jina kubwa yenye Cyrus amejenga for the last 65.
Sisi kwanza tulisikitishwa na kifo cha marehemu Cyrus Jirongo. Cyrus tumekuwa naye, amekuwa ndugu yetu. Personally, I have two political fathers, Musikari Nazi Kombo and Cyrus Shakalaka Jirongo. Hao wamenilea kisiasa mpaka pahali nimefika. So ilikuwa jambo la kusikitisha sana. Sisi tumekuwa huko Uganda tukisikia hiyo taarifa, but we were pained. Kwanza ni kutoa rambirambi kwa familia, na Cyrus alikuwa wa familia kubwa kubwa sana. Tukiangalia kwa all the four wives wake hakuna Mluya. Sasa familia ya Cyrus ni Kenya. Tunasema pole sana. Tuko hapa kuhakikisha mambo yote yanaenda sawasawa mpaka tumalize safari ya Cyrus. Cyrus stood for truth. Nakumbuka wakati Jacob Juma aliuawa, it's only Cyrus who came out strongly kama Mluya kwa niaba ya Waluya, akasema Jacob Juma ameuawa kinyama.
Ukarimu huo ulimjengea taswira ya mtu shupavu, mtekelezaji na kiongozi aliyekuwa tayari kusaidia pale alipoona kuna uhitaji. Hata hivyo, uchambuzi wa rekodi zake za kifedha unaonyesha upande mwingine wa simulizi hilo. Miradi aliyohusishwa nayo, hususan katika kipindi cha awali cha biashara zake, ilikuwa na hatari kubwa za kifedha na kisheria. Kulikuwepo na kesi za madai pamoja na michakato ya kurejesha fedha zinazohusishwa na NSSF, hali iliyobainishwa kwa uwazi pengo kati ya hadhi yake ya kisiasa na changamoto za kisheria alizokuwa akikabiliana nazo nyuma ya pazia.
Kwa sababu nimesema hapa ya kwamba tangu Mheshimiwa Cyrus Jirongo marehemu asaidie Mheshimiwa Moi katika mambo ya 1992, maisha yake itakuwa stable, na alikuwa na biashara yake, alikuwa anafanya mambo yake. Tangu 1992 ameshinda kotini na mambo ya auction na mambo ya madeni. Nimeongea hiyo maneno juzi. Na mimi nauliza hii madeni ambayo mnasema billions kila mwaka kwa magazeti anadaiwa, hii pesa Jirongo alichukua ya KANU campaign ama alichukua personal kufanya biashara yake? Nataka niulize George Wainaina ambaye ni Secretary General wa KANU, kama hii madeni iko associated na mambo ya kampeni ilikuwa ya 1992, KANU ichukue madeni ili ilipe. Hata leo nimeshangaa, naona kwa social media maiti iko wapi? Kwa moja. Bado tunaombeleza. Na pia wanasema nataka ku auction shamba yake wapi? Kitale. Nauliza, kweli hiyo ni ungwana? Hiyo sio ungwana. Tunataka tujue kwamba madeni ya Jirongo ni ilikuwa ya KANU ama ilikuwa ni yake binafsi. Kama ni madeni ambayo ilikuwa ya KANU kwa sababu ya election ya ile ilikuwa 1992, wauze property ya KANU countrywide, walipe madeni. Hapana watake familia ya Jirongo na properties zake. Mtu ako katika moja na mnafanya nini? Mnaongea mambo ya auctioning.
Ni katika muktadha huu pia ambapo baadhi ya wachambuzi na wadau wameendelea kushikilia mtazamo kwamba historia hiyo ya kibiashara na kifedha huenda ilicheza nafasi fulani katika matukio yaliyofuatia, wakidai bila uthibitisho wa wazi Kuwa huenda kulikuwepo na watu ndani ya mifumo ya serikali waliokuwa na nia ya kuficha taarifa fulani nyeti, na hili lingewezekana tu kwa kumwondoa Cyrus Jirongo.
Nataka niambie Sonko. Sonko anasema ni Jirongo alikuwa amekunywa ile uji ya Odinga na nani? Na Uhuru. Jirongo si mtu mgeni, si mtu mdogo. Bila alikuwa anatoka Karen akienda akuja kwa hii boma na amekuwa Nairobi all throughout. Hatuwezi kusema kwamba ati alirudi akaenda tena Naivasha Road. Lazima hiyo uchunguzi ifanye vizuri kwa utaratibu, tujue kwamba badala ya Jirongo kuja hapa nyumbani, kwa nini alienda wapi? Naivasha. Na Sonko naye aende slow. Awache kwanza vitengo ya usalama ifanye uchunguzi, ipeane report. Asianze kutetea driver na uchunguzi bado inaendelea. Sisi bado tunaomboleza, tumepoteza ndugu yetu, na yeye anasema ya kwamba preempting information ya kwamba huyu driver atamprotect. That is not good. We want to know what happened between the circumstances surrounding Jirongo's death in Naivasha. So awache uchunguzi ishe kwanza, asituambie kwamba ati atadefend nani driver. Sisi ndio tumepoteza ndugu yetu, na kifo haina uhusiano, haina gharama, huwezi lipa hata ni millions huwezi. Tunaomboleza bado. Awache tumalize mambo ya kuomboleza, awache tumalize mambo ya burial, ndio aanze kuongea mambo anaongea hiyo. Sisi kama watu wa nation ya Kenya na pia Waluhya tumefanya nini? Tumepoteza. Haswa sisi pia babu amekuwa ametushikilia mkono.
Sasa turudi kwenye usiku wa Disemba tarehe 13 mwaka wa 2025, usiku uliokatisha ghafla safari ya maisha ya Cyrus Jirongo. Ili kuelewa swali linaloulizwa na wengi, kwa nini Naivasha, ni muhimu kufuatilia hatua zake za mwisho.
Huo akigongwa ni mimi tu askari, nilikuwa bado macho na niliyashuhudia yale ambayo yalitukia.
Kwa mujibu wa taarifa zilizokusanywa, masaa chache kabla ya ajali, Jirongo alikuwa amempeleka rafiki yake katika hoteli moja mjini Naivasha. Shahidi mmoja, dereva wa bodaboda aliyekuwa akifanya kazi katika eneo hilo, alieleza kuwa alimwona Jirongo akisimama kando ya barabara kuu ya Nairobi Nakuru mnamo takriban saa 7:30 usiku, akimruhusu mwanamke kushuka kabla ya kuendelea na safari yake kuelekea Nairobi. Uchunguzi wa awali wa polisi unaeleza kuwa baada ya saa 5 usiku Jirongo alikuwa na marafiki zake katika mgahawa maarufu wa Karen jijini Nairobi. Alipoondoka hapo, safari yake iliendelea kwa saa kadhaa hadi karibu saa 8 usiku ambapo ajali ya ghafla ilitokea.
Aliingia kwa polepole kidogo, na alipofika karibu kwa mafuta akachomoka tena kidogo. Kwa hivyo jinsi alivyokuwa anaingia si wa kawaida. Ilikuwa ni tofauti kabisa.
Mashahidi walisema kuwa gari lake aina ya Mercedes-Benz liliingia katika njia ya magari yaliyokuwa yakitokea Nairobi kuelekea Nakuru, hali iliyosababisha mgongano wa uso kwa uso na basi la abiria la Climax Company Limited lenye nambari ya usajili KCU 576A.
Hapa ikakuja hapa kana kwamba ilitakana kupewa mafuta hapa, na ikapika tu ikafululisa, kapita hapa hivyo, ikanyorosha hivyo, sisi tulikuwa pale, kwa nimesimama hapa kwa kawesh, mbele ya kawesh hapa, hapa ikaelekea mle upande wa barabara ikitoka, na moja kwa moja ikaenda. Nikawa tu natazama
Iko na speed gani sasa?
wakati hiyo ilienda speed kidogo, haikuenda sana.
Hapa sasa.
Hapa haya ilikuwa polepole tu, manake ili reduce speed nikidhani anataka kupewa mafuta, lakini akachomoka hivyo, akikuja speed akafika hapa. Alipofika hapa hakusimama hata nukta yoyote.
Ni katika sekunde hizo chache katika barabara hiyo kuu usiku wa manane ndipo simulizi rasmi la ajali linapoanzia. Lakini kwa wengi maswali bado ni mengi kuliko majibu.
You cannot have one person making a statement. We have had several occasions where we've had accidents. We have passengers coming out to say something. I think it's deliberate also that in law you cannot have collaborative evidence with one person.
Stories that are being advanced are not making much sense, and I think there is need for clarity, because when I remember in 1975, J.M. Kariuki was at the Hilton Hotel, and he was called by his kinsmen, people he trusted, and he was never seen again.
Wakenya wanataka kujua ukweli. Je, hii ilikuwa ni ajali ya kawaida ama ni ajali ambayo imebuniwa na watu fulani?
By delaying coming out with what exactly happened on that day, we are allowing for speculation.
Mfanyakazi wa kituo cha mafuta cha East African Oil Gas Eagle alielezea kuwa Cyrus Jirongo aliingia katika kituo hicho majira ya saa 8:15, lakini hakujaza mafuta. Badala yake aligeuza gari lake na kurejea moja kwa moja kwenye barabara kuu. Dakika chache baadaye, tukio lisilotarajiwa lilitokea. Basi la abiria aina ya PSV liligongana na gari lake, ajali iliyosababisha kifo chake papo hapo.
Akapiga U-turn hapa. Alipofika U-turn, basi ilikuwa inatokelezea jinsi kama hii inakuja, kwa hivyo wakakutana hapa hapa na wakagongana head on collision, na from here gari ikagongwa na yenyewe ikarotate hadi pale karibu mahali lori ile imeegeshwa pale.
Shahidi mmoja aliyekuwa eneo la tukio alieleza kuwa alijaribu kufungua mlango wa gari la Jirongo ili kutoa msaada, lakini alikuta limefungika. Mtu mwingine aliyeshuhudia tukio hilo alipiga simu ya dharura ikiwa ni saa 8:37 usiku, akiwaarifu polisi mara moja. Hata hivyo, juhudi za kuingilia kati mapema zilikumbwa na changamoto nyingi, hali iliyozidisha uzito wa tukio hilo. Polisi wa trafiki wa Rift Valley walikuwa wa kwanza kufika katika eneo la ajali. Walifanya tathmini ya hali ya barabara, wakachukua vipimo muhimu, kupiga picha na kusaidia kusafisha eneo ili kuregesha mtiririko wa magari. Ni muhimu kutambua kuwa taarifa za awali zilionyesha kuwa hakukuwa na dalili za uhalifu wa moja kwa moja, jambo lililosababisha wachunguzi wa kawaida kuchukua hatua za mwisho pekee bila kuandaa orodha kamili ya mali zilizokuwa ndani ya gari wakati huo. Mara baada ya ajali hiyo, familia ya Jirongo ilieleza wazi kuwa walikuwa wakisubiri kwa makini matokeo ya uchunguzi wa maiti ili kupata ukweli wa kifo chake.
So we can't lose such a leader, alafu wanatupeleka tu in circles, in circles, in circles. Wako wapi abiria wa hiyo bus ya Climax? Alafu niliona huyo driver akiongea very casual way, iliniuma sana. Ati you know I had 65 people to save, which means what are you talking? Alikuwa anatuambia nini huyo mtu? Sasa sisi kama Waluhya hatujaridhika na kifo ya Cyrus Jirongo, na hatutanyamaza. Tunataka Cyrus watuambie kuliendaje. Cyrus alitokaje Oasis akaenda Naivasha? Tunataka tujue CCTV ya Oasis, Cyrus alitoka Oasis na nani? Kwa hii Nairobi yote iko installed cameras, Nairobi mzima. Hiyo gari ilitoka hapo ikaenda wapi, ikaenda wapi, ikaenda wapi? Those are things we want to know.
Katika mchakato huo, wataalamu watatu wa uchunguzi wa maiti waliotolewa na serikali, familia na jamii ya marehemu walishirikiana kufanya uchunguzi huo, ishara ya uzito na unyeti wa kesi hiyo.
It's emerging that there are various versions of how he met his death. And even as we say pole to Jirongo's family, this is a matter of serious concern.
We need urgent, transparent, credible investigations So that Kenyans can be clear, there is no foul play, there is no monkey business.
Kwa pamoja, polisi na familia walisisitiza umuhimu wa uchunguzi wa kina, hasa ili kufafanua namna Jirongo alivyojikuta Naivasha, licha ya taarifa za awali kuonyesha kuwa aliondoka Karen akielekea nyumbani kwake Gigiri usiku wa manane. Baada ya kukamilika kwa hatua za awali za uchunguzi, kauli za mashahidi wa basi na abiria pamoja na rekodi za CCTV kutoka kituo cha mafuta zilitusaidia kutoa mwelekeo wa safari ya mwisho ya Jirongo kabla ya ajali yake. Kwa mujibu wa taarifa za baadaye za polisi, inaelezwa kuwa Jirongo alikuwa akisafiri peke yake bila kuonekana kuingiliana na mtu mwingine katika hatua zake za mwisho. Uchunguzi huo pia ulilenga hoja muhimu ikiwemo hali ya barabara wakati huo, mtindo wa uendeshaji wa dereva wa basi na tathmini ya hatari zilizokuwepo barabarani katika muda huo wa usiku. Hata hivyo, kwa wachambuzi na familia, simulizi hili bado linaacha nafasi ya maswali zaidi, maswali ambayo kwao hayajapata majibu ya mwisho.
Fika U-turn hapa. Alipofika U-turn, basi ilikuwa inatokeleza jinsi kama hii inakuja. Kwa hivyo wakakutana hapa hapa na wakagongana head on collision, na from here gari ikagongwa na yenyewe ikarotate hadi pale karibu mahali lori ile imeegeshwa pale.
Alikuwa ametoka kwa petroli akielekea Nairobi. Petroli yenye iko mkono yangu wa left. Na mimi naye natoka Nairobi. Ndio akakuja kama ameniingia kichwa kwa kichwa na mwisho yake ikafika hapo.
Baada ya kutofautiana kwa kauli kuhusu kifo cha Cyrus Jirongo kati ya polisi na baadhi ya mashahidi, vyombo vya usalama vilianza mara moja kufuatilia kwa kina mienendo ya Jirongo katika usiku huo, kuanzia mchana hadi dakika za mwisho kabla ya kifo chake. Hata hivyo, vitu vilivyokuwepo ndani ya gari, vikiwemo nyaraka za utambulisho, vilisaidia kuthibitisha bila shaka kuwa marehemu alikuwa Cyrus Jirongo. Shahidi mmoja aliyekuwa katika gari lililokuwa karibu na eneo la tukio alieleza kuwa gari la Mercedes-Benz la Jirongo lilisimama kwa muda mfupi kando ya barabara na baadaye baadhi ya mali za mwanamke zilizokuwa zimeachwa ndani ya gari zilitambuliwa. Shahidi kutoka kituo cha mafuta cha Eagle Petrol Station alieleza kuwa alikagua gari hilo na kumuona Jirongo akiwa bado amekaa kwenye kiti cha dereva, amelegalega juu ya usukani huku damu ikionekana kichwani mwake. Aidha, rekodi za CCTV kutoka kituo cha mafuta zilitoa mlolongo wa muda unaoelezea kwa usahihi hatua zake za mwisho. Jirongo aliingia katika kituo hicho kutoka upande wa Nairobi saa 8 na dakika 18 na sekunde 40 usiku. Hakujaza mafuta. Kisha saa 8 na dakika 19 na sekunde 10 aliondoka ndani ya kituo akisimama kwa muda mfupi karibu na lango la kutokea. Kisha saa 8 na dakika 19 na sekunde 19 akageuza gari lake akijiunga tena na barabara kuu kuelekea Nairobi. Sekunde sita baadaye basi la abiria la Climax lilimgonga. Wakati huo basi hilo lilikuwa limewabeba abiria 65 likiwa katika safari ya kuelekea Busia. Dereva wa basi hilo Titus Kamau hapo awali alieleza kuwa aliona gari la Jirongo likijitokeza ghafla katika mkondo wake wa barabara, hali iliyosababisha ajali hiyo. Hata hivyo, polisi walimhoji dereva wa basi hilo huku wakikusanya ushahidi zaidi kutoka kwa walinzi na wafanyakazi wa kituo cha mafuta kilichokuwa karibu na eneo la tukio. Bwana Githinji, dereva wa basi la Climax, aliwekwa chini ya uchunguzi wa kina wa polisi na akaagizwa kuripoti katika tawi la trafiki Naivasha baadaye kwa hatua zaidi za kisheria.
Mimi ni dereva wa Climax Coaches Bus. Nimefanyia Climax Coaches miaka 8. Na ile ilitokea usiku ya leo, ilitokea accident baada ya basi yangu na Mercedes. Mercedes ilikuwa inatoka kwa mafuta petrol station, na mimi natoka Nairobi nikienda Busia. Mercedes wakati aliingia kwa hakugifwe, aliingia kwa mafuta kwa barabara na akaona pande yake jam, gari zimeweka jam. Akaamua kukuja penye niko, tukakutana kichwa na kichwa na yeye.
Alikuwa basi mlikuwa watu wangapi na hiyo gari ilikuwa na nani ndogo?
Gari ndogo ilikuwa na mtu mmoja, gari yangu ilikuwa na abiria 65.
Kuna mtu alipata majeraha?
Wakati nilijaribu kuokoa yeye, nikasikia gari yangu inaweza enda chini. Sasa mimi nikakanyaga, akakuja kama ameniingia.
Na gari umejua ilikuwa na nani? Umejua gari ilikuwa na nani?
Baadaye ndio askari walipokuja ndio nikasikia ni Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Pole.
Uchunguzi wa awali wa kitengo cha DCI Homicide ulifanyika moja kwa moja katika eneo la ajali, pamoja na uchunguzi wa gari la marehemu na basi la PSV lililohusika. Zaidi ya hapo, rekodi za CCTV, kauli za mashahidi wa moja kwa moja na ushahidi uliokusanywa kutoka kituo cha mafuta kwa pamoja vimechangia kuunda taswira ya kina ya kile kilichotokea. Polisi pia wakazidi kufuatilia kwa makini safari za Jirongo kabla ya ajali, ikiwemo mikutano aliyohudhuria na watu aliowasiliana nao katika usiku huo, kwa lengo la kuunda mlolongo sahihi na kamili wa matukio. Kwa upande wa jamii, tukio hili limechochea mjadala mpana kuhusu usalama barabarani na wajibu wa vyombo vya usalama. Hisia za umma zimekuwa mchanganyiko pia. Wapo wanaomkumbuka Jirongo kama mwanasiasa aliyetoa mchango mkubwa katika maendeleo, huku wengine wakiibua maswali kuhusu nafasi ya rushwa, fedha na siasa katika kuathiri usalama wake na hata wa wengine.
Mambo na Jirongo, mimi ni Mluya lakini siungi mkono kwa sababu kifo, hata mimi tunaweza kuwa na nyinyi kesho, Ruthi hayuko. Shida ya Jirongo ni moja, kama nyumba ya Mlembe hachatusaidia kwake huko Lugari, kule Lugari unasikia wajane wakilia. Ukifika hapo wajane wanalia, Jirongo amewanyang'anya mali. Akisikia wewe bwanako amekufa na uko na shamba kubwa, kesho unastukia unahamishwa hapo. Kitu ya tatu wanang'ang'ania ile gold, si ati yenye iko Kakamega, si ati hata Jirongo pia ni mtu mzuri sana. Jirongo ni mkora na hajasaidia nyumba ya Mlembe, ndio amerudisha nyumba ya Mlembe nyuma. Jirongo alikuwa na William Ruto, wewe si William Ruto na Jirongo ako wapi?
Baada ya uchunguzi wa maiti kukamilika, ripoti ya awali ya forensic ilitolewa. Hata hivyo, kwa sehemu kubwa ya umma, ripoti hiyo haikutosheleza kiu ya majibu na hivyo kuacha maswali kadhaa yakiendelea kuning'inia bila ufafanuzi wa mwisho.
Unajua siku hizi katika hii mambo ya Kenya, Africa hii, anything can happen. Wewe unajua kama mtu kuna jambo limekuwa framed, they can even talk to those documents. You don't understand, you don't know. Kenya hakuna mtu ambaye tunaweza kuwa trusted. Unaona? Although tunasema kwamba family pathologist na wile wa serikali wametoa evidence, but tunataka tu compare notes na investigation agency. Na CID nao wanasema nini? Na wale serikali nao polisi wanasema nini? We compare notes. But anything can happen in this country. We know. Yes.
Kwa mujibu wa matokeo yaliyowasilishwa, Cyrus Jirongo inaaminika alifariki kutokana na majeraha aliyoyapata katika ajali ya gari mnamo Desemba tarehe 13.
The body of the late Jirongo, and it had multiple injuries. There were multiple fractures. There was a fracture involving the right hand, two fractures involving the right hand, and then there were fractures of both lower limbs. The lower limbs are the legs. There was a crush injury to the chest with multiple ribs fracture. There was perforation of the heart with the rupture of most of the major vessels that connect the heart.
Hata hivyo, licha ya hitimisho hilo la kitaalamu, maswali kadhaa muhimu bado hayajajibiwa, hali iliyowaacha wengi, hasa familia, marafiki na washirika wake wa karibu, wakiendelea kutafuta ufafanuzi na faraja. Miongoni mwa maswali yanayoendelea kuzua mjadala ni nia ya safari ya Jirongo kuelekea Naivasha, uamuzi wa wachunguzi kutoweka hadharani rekodi za CCTV za moja kwa moja za ajali yenyewe, ukimya wa abiria 67 waliokuwa ndani ya basi la Climax Coaches lililogongana na gari la aliyekuwa mbunge, pamoja na namna eneo la ajali lilivyoshughulikiwa katika saa za mwisho. Hadi sasa, masuala haya yamechochea hisia, mijadala na tetesi kuhusu chanzo halisi cha kifo chake. Daktari wa serikali wa uchunguzi wa maiti, Dr. Johansen Oduor, akishirikiana na wataalamu walioteuliwa na familia na marafiki wa Jirongo, alisema kuwa majeraha yaliyosababisha kifo cha Jirongo yalilingana kikamilifu na ajali ya gari. Ripoti ya uchunguzi wa maiti ilitarajiwa kuwa msingi muhimu wa kuendeleza uchunguzi wa idara ya upelelezi wa jinai DCI, ambayo Jumanne hiyo ya tukio ilitangaza rasmi kuanzisha uchunguzi kuhusu kifo hicho. Katika taarifa yake, DCI ilieleza kuwa ilikuwa tayari imemhoji Bwana Tyrus Kamau Githinji, dereva wa basi la Climax Coaches lililogongana na gari la Jirongo, pamoja na wafanyakazi wa kituo cha mafuta cha Eagle ambacho aliondokea muda mfupi kabla ya ajali kutokea. Zaidi, Dr. Johansen Oduor alisema kuwa timu yake ilichukua sampuli zaidi kwa ajili ya uchambuzi wa kina. Sampuli hizo zilichukuliwa kwa seti tofauti. Baadhi zilipelekwa kwa maabara ya serikali, huku nyingine zikikabidhiwa kwa daktari wa uchunguzi wa maiti aliyeteuliwa na familia.
We've taken samples for what is called toxicological analysis. The samples have been taken in sets, some which will be analyzed by our government chemists and some which will be analyzed by the private pathologists on behalf of the family.
Hatua iliyolenga kuhakikisha wazi na ulinganisho wa kitaalamu. Kwa mujibu wa uchunguzi huo, athari ya ajali ilisababisha Cyrus Jirongo kupata majeraha makubwa katika tumbo, uti wa mgongo na kifua. Akizungumza kwa niaba ya familia, Dr. Joseph Ndung'u alisema kuwa ilibainika wazi kuwa Jirongo alifariki kabla ya kuondolewa ndani ya gari. Dr. Bernard Midia, daktari wa pili wa uchunguzi wa maiti aliyeteuliwa na familia, pamoja na Dr. Martin Wanyoike ambaye aliwahudumia Jirongo na familia yake, pia walikubaliana na matokeo ya uchunguzi wa maiti yaliyotolewa na timu ya Dr. Oduor,
Result of our examination, we formed an opinion that the late Cyrus Jirongo died as a result of a crush injury to the chest, the abdomen, and also spinal injuries due to blunt force trauma.
wakithibitisha kuwa majeraha yaliyoonekana yalilingana na ajali ya barabarani. Hata hivyo, mjadala kuhusu mazingira ya kifo chake umeendelea kuchukua sura pana zaidi. Aliyekuwa seneta wa Vihiga George Khaniri, ambaye alikuwa miongoni mwa watu wa mwisho kumuona na kuzungumza na Jirongo, alikuwa pia miongoni mwa wa kwanza kuibua maswali kuhusu kifo hicho, akihoji ni kwa nini aliyekuwa mbunge huyo wa zamani alijikuta Karai kinyume na matarajio ya wengi. Kwa mujibu wa Bwana Khaniri, yeye pamoja na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula walikuwa na Jirongo katika mgahawa wa Karen Oasis saa kadhaa kabla ya ajali kutokea. Alisema kuwa alimzungumzia Jirongo karibu saa 5 usiku, akimkumbusha kuhusu mkutano muhimu uliopangwa kufanyika siku iliyofuata na kusisitiza kuwa ilikuwa vyema kila mmoja aelekee nyumbani na kupumzika. Kwa mujibu wa kauli hiyo, Jirongo alithibitisha kuwa alikuwa akielekea nyumbani kwake Gigiri. Hata hivyo, saa 3 baadaye alitangaza kuwa amefariki takriban kilomita 76 kutoka nyumbani kwake. Ni mabadiliko hayo ya ghafla ya mwelekeo wa safari kutoka Gigiri hadi Naivasha ndiyo yanayoendelea kuzua maswali mazito hata baada ya ripoti ya uchunguzi wa maiti kuwekwa wazi. Wakati wa kuchapishwa kwa uchunguzi huu wetu, DCI pamoja na polisi wa trafiki wa Naivasha walikuwa bado hawajapata kauli yoyote kutoka kwa abiria 67 wa Climax Coaches ambao kwa pamoja waliibuka kuwa mashahidi muhimu kwenye kesi hii. La kushangaza, baada ya wanapatholojia kuhitimisha kuwa majeraha ya Jirongo yalilingana na yale yanayopatikana katika ajali ya aina hiyo, DCI iliamua kuregesha faili la uchunguzi kwa polisi wa trafiki wa Naivasha. Hii inaonyesha jinsi uchunguzi unavyochukua sura ya hatua kwa hatua, huku kila kipengele kinachohusiana na kifo hicho kikisalia na walakin. Wakati wa kuchapisha sehemu hii ya kwanza ya makala yetu, polisi wa Naivasha walikuwa tayari wameanzisha uchunguzi dhidi ya dereva Bwana Tyrus Kamau Githinji kwa lengo la kubaini iwapo uendeshaji hatari wa gari ulihusiana na kifo cha Jirongo. Lakini changamoto bado zipo. Japo tukifuatilia ukweli zaidi kutoka kwa dereva wa Climax na tukijaribu kufahamu ikiwa abiria yeyote wa basi hilo ataweza kutoa ushahidi, tunabaki na swali lenye uzito. Mbona Jirongo alihofia maisha yake hadi mwisho? Mbona familia yake wanashaka ya kuhusika kwa mkono wa mtu? Na kile kitabu ambacho alikusudia kuchapisha kuhusu YK92 kilibeba siri zipi ambazo zingeweza kuhatarisha maisha yake? Hii ni Kurunzi ya Jamii. Jina langu Sheban Yusuf.